Wakati fukuto la utovu wa nidhamu la Jonas Gerard Mkude likifukuta huko katika miamba wa soka nyumbani Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba, wakati leo Jumatatu hukumu yake inatarajiwa kutoka kutokana na kile kilichoelezwa kuwa ni utovu wa nidhamu. Mchambuzi wa masuala ya mchezo, nyota wa zamani wa Simba Amri Kiemba amesema kuwa huenda mabosi hao wanamtafutia sababu. Hii inakuwa ni mara ya pili ndani ya msimu 2020-2021 kwa nyota huyo kusimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu, ambako zama za Sven Vandenbroeck alisimamishwa na kukosa jumla ya michezo 10. Kwa sasa zama za Didi Gomes da Rosa pia amesimamishwa na mchezo wake pia wa mwisho kucheza ilikuwa dhidi ya Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Kiemba amesema tangu nacheza naye Mkude ni yule yule na hakuwahi kusikia anayosikia sasa wala hizi kesi tunazozisikia hivi sasa, na hisi labda kwa kuwa haihitajiki tena ndani ya timu hiyo, ndio maana haya tunayasikia sana, yanatokea mengi. La siku akiondoka, basi mashabiki wasihoji sana, hili ni sawa na kumpa mbwa jina baya ili uweze kumpiga. Ni maneno ambayo anasema Amri Kiemba, mchezaji ambaye alishia kukipiga na Jonas Gerard Mkude hapo awali. Lakini kubwa zaidi, dili la Mkude pia kusajiliwa na Young Africans, dili la usajili wa kiungo wa Simba Jonas Gerard Mkude kwenda Yanga rasmi limekufa, huku chanzo kikitajwa kuwa ni kocha wa Yanga Nasreddine Nabi. Hii ni mara baada ya hapo awali kudaiwa kwamba huenda dakika zozote akatoka katika miamba ya soka hapa nyumbani, mabingwa wa kihistoria Young Africans, lakini kwa sasa dili hilo limekufa rasmi. Hii ni mara baada ya kocha huyo Nabi kuonesha nia kuhitaji kutaka mchezaji wa eneo hilo lakini atoke nje ya Tanzania, na hivyo dili la Mkude kujiunga na Young Africans liseme limekufa rasmi ama limefifia. Hii ni kutokana na taarifa ambazo nimezipokea hivi punde na kukufahamisha moja kwa moja. Upo tayari kupokea taarifa zingine mbalimbali? Basi hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikuambia shukrani sana, endelea kutufuatilia moja kwa moja.